Kufundisha somo linaloitwa nguvu ndani ya binti. Andika nguvu ndani ya binti. Tuangalie nguvu ni nini? Nguvu ni uwezo wa kufanya jambo. Nguvu ni uwezo wa kufanya jambo. Ila hapa leo kuna nguvu moja tu ambayo nataka niiongelee. Ninajua ziko nguvu nyingi sana. Kuna nguvu ambayo inakupa uthamani wewe kama binti. Hii ni nguvu ambayo naiongelea hapa, ni popote utakapoenda. Unaona hivyo aliyosema Pastor Edina kwamba unapokuwa mwenyewe sirini, kitu gani kinaendelea? Sasa unapokuwa na hii nguvu ambayo naenda kuifundisha mahali hapa, hata uwe kwenye shimo refu kiasi gani, hata uwe kwenye giza totolo kiasi gani, hata uwe mbali na living water kiasi gani, hii nguvu itakupa wewe kushinda. Haleluya. Nguvu naizungumzia hapa ni nguvu ya Mungu. Sema nguvu ya Mungu. Nguvu inayotokana na Mungu mwenyewe. Hii ni nguvu ambayo haitokani kwa akili ya kibinadamu. Nguvu ya Mungu ni nguvu ambayo haifananishwi na chochote. Ni nguvu ambayo hata umeme haifikii hata robo. Ni nguvu ambayo hamna kitu ambacho kinaweza kushindanishwa nacho. Nguvu ya Mungu. Hata waje wachawi hawawezi kuzidi hiyo nguvu. Mama nafikiri jana alisema kwamba hii nguvu ya Mungu ipo kwa ajili ya kuizofisha, kuipiga nguvu za giza. Nafikiri ni jana. Kwa hiyo hii ni nguvu ambayo imepita nguvu zote duniani. Ninaongelea ile nguvu ambayo hata wakati Yesu anafufuka. Haleluya. Yesu anafufuka, Yesu amewekwa kaburini. Kuna walinzi, kaburi linalindwa na maaskari na mitutu ya bunduki. Amefufuka, wakati anatoka, ile nguvu ilikuja kama tetemeko kuu. Hebu tusome. Tusome hapo Mathayo 28.
Mathayo 28 mstari wa pili.
Wa pili.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Endelea mpaka 4.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Hii ndiyo nguvu ninayoiongelea. Hii ndiyo nguvu ninayoiongelea mimi. Nguvu ambayo ilishuka pale kaburini kwa Yesu, likaja kama tetemeko kuu. Walinzi waliokuwa wanalinda kwa mitutu na bunduki hawakuiweza hiyo nguvu. Walikuwa na nguvu za silaha. Lakini wakati nguvu ya Mungu inatetemesha mahali pale, tetemeko kuu likapiga mahali pale, wale walinzi wenyewe Biblia inasema kwamba walikuwa kama nini? Wafu. Walikuwa kama wafu. Mtu anapozimia sana kwa nusu kama kafa, eh? Walikuwa kama wafu. Hiyo ndiyo nguvu ninayoiongelea hapa. Na unaweza ukajiuliza, hiyo nguvu inapatikanaje? Kupatikana kwake, mtu mwingine anaweza kusema kama wimbo wa taifa, lakini ndivyo ilivyo. Nje hapo si hatuna maisha. Hii nguvu tunaipata kupitia neno la Mungu. Hebu tusome Ufunuo hapo. Ufunuo 3:8.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Amina.
Kwa kuwa umelitunza neno langu, ninazo nguvu kidogo, ninazo nguvu kidogo, lakini sababu ya kuwa na hii nguvu ni kulitunza neno lake. Hakuna maisha nje ya neno. Sisi mabinti hatuna ujanja. Hakuna anayeweza kushinda uharibifu, kushinda dhambi kwa akili yake, kwa nguvu zake. Nilikuwa namjibu mmoja jana, nilikuwa nimekaa naye mtu mmoja. Akasema nilikuwa najitahidi, najitahidi. Nikamwambia hapana, ukijitahidi utakosea. Mimi mwenyewe nikijitahidi siwezi. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, umelitunza neno lake. Biblia inasema ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia nani? Roho Mtakatifu. Hii ni nguvu ambayo haitokani kwa akili ya kibinadamu. Hii ni nguvu ambayo hata kama mamangu alikuwa nayo, ana Yesu wake, amekufa, hajanirithisha. Hii ni nguvu ambayo mimi mwenyewe inanihitaji niwe na muda. Niwe na muda nikae, niwe na muda nikae, nikae katika neno, nidumu humo. Haleluya. Inawezekana. Si ndio jamani? Inawezekana. Na binti mwenye nguvu ni wewe hapo.
Amen. Amen.
Binti mwenye nguvu ni wewe. Hizi nguvu hana binti mwingine.
Amen.
Ni binti wa Living Water tu ndio ana hizo nguvu.
Amen.
Mabinti makini ambao wamejitambua.
Amen.
Hizi nguvu ndio nguvu ambazo zinakupa wewe kuweza kushinda ulimwengu wako.
Yeah.
Kupitia neno la Mungu. Kwamba unazo nguvu kidogo. Kwa kuwa umelitunza neno langu, neno la Mungu. Hatulisomi tu na kulikalili. Hata mhubiri wa asubuhi, mtumishi wa Mungu, amesema habari ya neno pia. Hatulisomi tu kwa kulikalili kwamba nimelitunza. Hapana. Neno linataka nini? Linasema usi nisi. Likisema fanya nifanye. Chukua nichukue, acha niache. Litakuwa na matunda ndani yako. Pasipo neno ni sawasawa na samaki nje ya maji. Huu msemo ashai kusema baba yetu kwamba mimi wewe pasipo neno ni sawasawa na samaki nje ya maji. Maisha yetu sisi, ukuaji wetu sisi uko ndani ya nini? Ya neno. Haleluya. Pigie Bwana makofi. Tusome hiyo Mambo ya Nyakati 16:11. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16 sura ya 11.
Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Amina. Mtafuteni Bwana.
Mtafuteni Bwana.
Nisome.
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Mtakeni Bwana na nguvu zake.
Yeah.
Mtafuteni uso wake siku zote.
Siku zote.
Kila siku, kila wakati, kila saa, kila dakika. Tumtafute Bwana. Tumtafute Bwana. Hebu angalia ni mara ngapi unapata muda wa kushika Biblia? Ni mara ngapi unapata muda wa kushika simu? Tunaingia kwenye Instagram mara ngapi? Facebook mara ngapi? WhatsApp na chat mara ngapi? Je, ni mara ngapi kwa siku nina muda wa kuirisha roho yangu neno la Mungu? Ni mara ngapi napata muda wa kusoma? Mtafuteni Bwana. Sisi kama mabinti tunatakiwa tumtafute nani? Bwana. Yaani humo ndio kuna salama yetu. Ni ndani ya Bwana, humo ndio kuna salama yetu. Sasa kama humjui utamtafutaje? Kwa sababu unayemtafuta Unamfahamu? Sasa wewe anapopatikana haupatikani. Ili umtafute umjue, lazima ukae katika neno. Lazima ukae katika neno, udumu katika neno. Utasikia tu kuna Mungu, kuna Mungu. Unatakiwa wewe umjue kama wewe, huyu Mungu, hebu kwanza nikae kwenye neno, nimjue Mungu, anafanyaje kazi. Kwa nini watu wanasema kila siku tusome neno? Mimi nishawahi kusema wakati huo tunaokoka, apostle anatusisitiza neno, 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 nilikuwa simuelewi. Lakini ilifika wakati nilipoamua kwa makusudi na kwa akili timamu kwamba nitakuwa nakaa nasoma, nilimuelewa watu wa Mungu. Inawezekana ukasoma ukaona kama uelewi, unapoteza muda, lakini kuna majira, kuna wakati ukifika unaelewa kwa nini mtumishi wa Mungu alikuwa anasisitiza tukae katika neno. Unayemtafuta lazima uwe unamjua. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Yeye anapatikana muda wowote. Yaani Mungu wetu sisi hana muda kwamba sasa hapa mimi saa 10, saa 6, hapana. Muda wowote. Yeye halali wala hasinzii. Haleluya watu wa Mungu. Mungu wetu halali, Mungu wetu hachoki. Kwa sababu Mungu wetu ni roho, sio mwili. Halali, hachoki, hasinzii. Hata wewe kule mashariki umuite, mimi niko magharibi nimuite, yule yuko wapi? Ni sawa tu. Sikio lake sio zito hata lishindwe kusikia. Tafuta muda na Mungu. Usikubali siku inapita mtu wako ndani hajala. Usikubali. Kuna siku nilisema ukinionyesha mtoto mwenye afya nitakuonyesha mtoto ambaye anakula vizuri. Tumtafute. Habari zake zinapatikana mahali hapa. Ukiwa mvivu hapa unajulikana tu kwamba unapita katika lile giza lile, unajulikana tu. Haleluya. Tunatakiwa tumtafute Mungu. Anatafutwa kupitia neno lake. Njia moja wapo ni neno lake. Ziko namna nyingi, lakini ni neno lake kwanza. Huwezi kumtafuta usiyemjua. Mimi siwezi kusema habari za mtu ambaye sijawahi kumuona. Wewe ulikuwa huwezi kusema nampenda Scholar au simpendi kwa sababu hujawahi kuniona. Unione kwanza. Ukishaniona utasema mimi simpendi. Au mimi nampenda. Ukishaniona. Haleluya. Twende kwenye Ibrania 4:12.
Waebrania 4 mstari wa 12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na viungo, na kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Tunaona jinsi neno ambalo lilivyo na nguvu. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kwa hiyo nguvu, ndio maana nikasema hii nguvu ninayozungumzia hapo ni nguvu ya Mungu ambayo inatokana na neno la Mungu. Kuna tabia ambazo mtu ukiwa nazo na unapoamua kuchukua muda wako na kukaa kwenye neno, hizo tabia zinatoka moja baada ya nyingine. Hizo shida zinatoka moja baada ya nyingine. Kuna pindi nilikuwa nasumbuliwa na kitu kimoja kibaya sana. Alafu nikija hapa nafanya deliverance, watu wanafunguliwa. Mimi nilifanya deliverance nikiwa mdogo. Nakumbuka kuna ndoa fulani mwanamke alikuja kwa, ni mwanandoa, ni mshauri. Nilimpa majibu. Na mpaka sasa hivi ananifurahia. Lakini siku moja nikasema hapana, mimi siwezi kuwa kama bango. Nikamwambia Mungu, mimi nitakuwaje bango? Lile bango la Living Water lile limesimama tu pale limekaa. Mvua ya kwake, jua inalinyeshea, vumbi inalipiga. Yaani hata wewe ukipita pale ukaenda kuegemea sawa, mtoto akichukua jiwe akilipiga sawa, lakini inakuonyesha Living Water ni huku. Wewe unaenda Living Water, unapata uponyaji, unakuwa, unatoka, unaliacha bango liko pale pale. Nikamwambia Mungu sitaki kuwa bango. Nikachukua maamuzi ya kimakusudi. Mungu hakutengi na rafiki, anakutenga na adui. Nikasema hichi kitu sikitaki. Nilikaa katika neno. Nikasema haiwezekani mimi naombea watu wanafunguliwa, mimi mwenyewe bado na kifungo. Nilipoamua kukaa katika neno, ile kitu sijui hata ilipotelea wapi, sikuwekewa mikono wala sikuombewa, ilipotea yenyewe.
Hapo naongea hata kabla sijaolewa, ni bado kabinti kadogo. Ilipotea yenyewe. Mpigie Bwana makofi hata kwa ajili ya ushuhuda huo.
Amen, amen.
Binti mwenye nguvu ni mwombaji. Binti mwenye nguvu ni mwombaji. Na tunajifunza kuwa uombaji hatujifunzi tu kutokea tu popote. Uombaji pia ilikuwa ni tabia ya Yesu. Binti, unalo neno la Mungu, unakuwa mwombaji. Haleluya. Tuangalie, uombaji ni tabia ya Yesu. Sisi tunajifunza kwa Kristo. Jifungeni nira yangu. Neno la Mungu linasema hivi. Yesu alisema hivi, jifungeni nira yangu, mjifunze kwangu. Alijua ukijifunza kwa mwanadamu, mimi ni mwanadamu, naweza nikakukosea na wewe ukakosea. Lakini anasema jifungeni nira yangu, mjifunze kwangu. Hebu tuangalie binti mwombaji. Ni binti mwenye nguvu za Mungu, ni mwombaji. Tuangalie uombaji ni tabia ya Yesu. Hebu tuangalie Yesu, tuthibitishe. Mathayo 26:36.
Mathayo 26:36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Amina. Pia soma Luka 22:41. Luka 22:41.
Luka 22 mstari wa 41. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Amina. Tunaona kwamba maombi ni tabia ya nani? Ya Yesu. Alikuwa hafati mkumbo. Aliwachukua wale wanafunzi, lakini alifika mahali akamwambia nisubirini hapa. Akasogea. Alijitenga nao. Yesu mwenyewe aliomba. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Yesu mwenyewe aliomba, na ndio kielelezo chetu kwamba kweli ninakaa katika neno, ninalo neno la Mungu. Sawa. Je, nina tabia za Yesu? Moja kati ya tabia za Yesu ni uombaji. Yesu kuna siku alifunga, aliongozwa Roho Mtakatifu afunge, akaenda nyikani kujaribiwa. Je, mimi ni muombaji? Na ni mpaka kundi lije kwamba marafiki fulani aseme sasa twende tukaombe. Sasa huyu rafiki uliye naye ndugu yangu, kama na yeye hana hayo mawazo ya kuomba, inakuwaje? Kwa binti lazima uwe na muda wa kujitenga wewe kama wewe. Uwe na muda wa kujitenga wewe kama wewe, kumtafuta Mungu. Unasoma neno, unakuwa unaomba. Hata Yesu alijitenga pamoja na uungu wake wote, alijitenga. Ukisoma vizuri hapo mbele tutaona alijitenga. Kwa sababu nasema alijitenga mara tatu. Anaenda anarudi na kuta wamelala. Na alienda kwa sababu kuna vitu alikuwa anavipitia. Kuna vitu vigumu ambavyo alikuwa anavipitia Yesu. Anaona kabisa anaenda kupitia kitu fulani kigumu. Akajitenga nao. Akaenda akaomba. Sasa wewe kama binti, unapokuwa katika mazingira magumu, unapokuwa unapitia magumu, unapokuwa katika, tuweke lugha nzuri, majaribu, huwa unafanya nini? Unalia? Mama Lili anasema kwamba machozi hayana nini? Hayana majibu, hayana tafsiri. Machozi hayana tafsiri. Nakumbuka kuna kipindi nilipitia hali fulani hivi, nikatoa machozi. Mume wangu tangu ameniona kwa ajili nimetoa machozi kwa ajili ya chochote ninachokipitia. Kwa sababu je, kuna wakati mwingine unapitia vitu watu wanaokuzunguka wanaviona. Wanaona. Alafu kuna vingine unavipitia ni wewe mwenyewe ndio unayeona. Sasa kipindi hicho nikatoa machozi, akasema, "Ha! Wewe unalia kwa sababu ya hiki. Hiki tu ndio unalia. Mbona ulipita kule, ulipita kule ukulia? Leo umelia kwa sababu ya hicho." Alivyoenda kazini, nikaenda kwenye kioo nikajitazama. Sema hivi leo kweli nimeaibika. Mpaka mume wangu kumbe kanishangaa, na maana kumbe akaona mimi niko juu kabisa. Tangu siku nikasema sintolia tena. Hata nipite kwenye nini sintolia tena. Ile kauli ilinivusha. Yuko mtu alitumika kunipitisha. Akanishangaa, unalia? He? Yaani hichi tu. Yaani wewe akakiona kidogo. Na mimi alivyoondoka kabidi nikione kidogo. Hutakiwi kulia.
Mimi nimeshalia, nilikosea pale nikalia. Wewe hutakiwi kulia. Machozi hayana tafsiri. Machozi hayana tafsiri. Haleluya. Kuna vitu vigumu unavipitia vingapi? Hata kama una vitu vigumu basi, kuna mambo mangapi ambayo unataka yafanyike katika maisha yako? Unafanya nini? Pastor Roflo alitufundisha. Wewe una mambo, una miradi, una mawazo yako. Mimi nataka ikifika mwezi wa 3 niwe tayari na saluni yangu. Mimi nataka ikifika mwezi wa 3 niwe angalau nakaanga mandazi. Mimi nataka ikifika mwezi wa ngapi niwe nauza ice cream. Unaiombea? Kwa sababu adui, nikwambie, shetani hapendi sisi tufanikiwe. Anataka kutuona hivi tupo tu wanyonge wanyonge. Mwisho wa siku useme Mungu hawezi. Lakini Mungu anaweza. Tena anaweza kufanya mambo makubwa mno yaliyopita fahamu zetu. Na anaweza kufanya zaidi tuyaombayo. Haleluya. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Huyo ndio Mungu unayemwabudu wewe, yuko ndani yako. Yaani ndani yako una Mungu mkubwa mno. Nguvu zake zinapasua miamba migumu mno. Haleluya. Kwa kuomba ni tabia ya nani? Ya Yesu. Jitenge. Tafuta muda peke yako. Sawa, kuna muda wakati mwingine unaomba na watu. Mimi kifani kwa naenda sehemu kuomba, tulikuwa tunaenda na watu, lakini wakati mwingine kana naenda mwenyewe. Hiyo sehemu sasa ukifika pale unaandika majina. Nilikuwa tu nimejiwekea kwamba kwa wiki nitaenda mara kadhaa, nitaomba asubuhi, jioni narudi. Nilikuwa naomba kabla sijaolewa, hiyo sehemu nimeenda mpaka nikiwa nimeolewa na nina watoto. Siku hiyo kijana akachukua namba pale, akanipigia. Kupiga kijana ananipigia, anataka kuoa. Kuna jengo la maombi ndo kapata namba yangu. Nikamwambia, unajua unayeongea naye, wewe si scholar. Nikasema namba yangu umeipata wapi? Akasema kuna jengo la maombi. Kumbe kaangalia akaona huyu ndo mwenyewe, huyu mwana maombi. Huyu kila wiki yumo. Anataka mteremko. Nikamwambia, unasemaje mtu wa Mungu? Yaani mimi kwa kweli nimekupenda, Mungu akanionyesha wewe ndio mke wangu. Nikamwambia rudia tena. Unasema? Yaani Mungu kanionyesha akaniambia kabisa wewe ndio mke wangu, unanifaa nikuoe. Nikamwambia sikiliza kaka. Huyo Mungu, hebu kaa tena ujitafakari. Mungu hawezi kukwambia unioe mimi mtu nina mume na watoto wawili. Huyo Mungu kweli? Akakata simu. Kwa hiyo unaona eh? Kwa hiyo tunahitaji tuwe na muda wa nini? Wa faragha. Usifate mkumbo, usifate mkumbo. Tenga muda wako. Hata hivi mtu akitaka kuniambia bwana hapana, siku hiyo nitakuwa labda niko sehemu fulani, nitakuwa niko busy. Unajitenga. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na wenye nguvu ndio wautekao, sio tu kwa kukaa hivi jamani. Hii dunia ni ya wenyewe. Sisi ni wapitaji. Humu duniani kuna mambo mengi mengi mno. Mazuri na mabaya yapo. Kwa hiyo kama hatuna nguvu ya Mungu ndani yetu kwa uhalisia, tutafeli. Haleluya. Tutafeli. Tafuta muda. Mimi ni Mungu mzuri, nakwambia Mungu ni Mungu mzuri. Tafuta muda. Ipo siku utakuja kunishuhudia. Haleluya. Tuangalie binti mwenye nguvu, maombi yake yana majibu.
Nao walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na wakimwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Amina. Binti mwenye nguvu, binti mwenye nguvu, maombi yake yana majibu. Tunaona hapa Paulo na Sila wakati wamefungwa gerezani. Haleluya. Wakati wamefungwa gerezani, Biblia inasema kwamba walimuomba nani? Mungu. Pointi yangu sitaki kuchukua ya kusifu. Nataka tu maombi, kwa sababu pointi yangu ni maombi. Nikisema kusifu ni somo lingine ambalo mtumishi wa Mungu mkubwa sana wa kimataifa analifundisha Mama Lilian. Hapa nataka tu maombi. Kwamba hawa watu walikuwa wamefungwa gerezani.
Lakini Biblia inasema kwamba Paulo na Sila wakamuomba Mungu, wakamsifu Mungu. Lakini baada ya maombi vifungo vikafanya nini? Vikalegezwa. Kwa ndani ya ulimwengu wa maombi kuna shida zinaondoka.
Amen, amen.
Ndani ya ulimwengu wa maombi kuna mambo magumu ambayo yanakuwa mepesi.
Amen.
Lazima uwe na majibu. Wakati ndio nimeolewa, nilifanikiwa kukaa sehemu fulani hivi Tegeta, nikiwa na mimba ya mtoto wangu wa kwanza, nikabarikiwa pia kukaa na binti wa hapa paki simtaji. Ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Sasa ile nyumba ilikuwa na mauzauza. Yaani ile nyumba haieleweki. Umeshakaa nyumba mara inaharibika, mara inakuwa hivi, mara yani hujisikii tu kukaa. Huyo mtumishi sasa akasema, ni dada, kuna siku ungenikuta mimi nimefungasha nimeondoka. Nini? Vitu anavyovisikia, yani anaona tu anaogopa, anaogopa, yani kama anataka kuchanganyikiwa, anataka akimbie. Sasa hiyo nyumba mimi siku nikamwambia sasa sikiliza. Haiwezekani, hii nyumba mimi siielewi. Nikamwambia hivi, si tunaye Mungu? Nikamwambia kama tunaye Mungu lazima tumtumie. Tusimwache tu Mungu akae tu, tusiwe kama wale wanafunzi wapo na Yesu kwenye mtumbwi amelala. Hapana, mweke bize. Nikamwambia tumtumie. Nikamwambia hivi, Roho Mtakatifu yeye anafumbua mafumbo yaliyopo sirini. Siwezi kuomba, siwezi kupigana vita ambayo sijui inatoka upande gani. Kwa sababu hata Daudi alikuwa kabla hajapanda alikuwa anamuuliza Mungu, ni upandie mji upi? Anaambiwa nitawapata, nitapata, nitawapiga. Maana unaweza uwapate afu usiwapige wakakupiga. Lakini nitawapiga. Binti makini.
Amen.
Kwa hiyo tulipomwambia Roho Mtakatifu, funua, wewe unafunua mafumbo ya sirini, nataka kupajua hapa mahali. Hii nyumba ikoje? Hapa mahali pakoje? Kwa sababu ulikuwa ukilala usiku, nje ni kuna mchanga tu. Sasa wakati ndo tunaanza maisha, nyumba barabara imetugawa na nyumba nyingine kama kupita gari moja. Ina mchanga hiyo barabara. Kwa hiyo usiku unasikia binti amepita amevaa ni skuna zile, tufanye hivi vimechongoka hivi. Inafanya ka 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 ka. Yaani utasema anapita pale kwenye zile tiles au kwenye cement. Lakini sehemu ina mchanga. Hiyo kitu nikawa nikisikia nasema jamani, hivi huyu mdada anayepitaga hapa usiku huu anajiamini nini? Sasa wakati wa kuomba hayo maombi tulivyomaliza, akaja binti jirani. Sababu tunafanyaga vipindi hapo nyumbani kwangu na huyo mtumishi. Alipokuja binti jirani akaanza kusimulia. Alikuwa hajawahi kuja nyumbani kwangu. Lakini akaja akaingia, tukamkaribisha, akaanza kusimulia, yani pasipo kuulizwa maswali. Nikajua huyu Roho Mtakatifu yupo kazini, anayafunua. Anafunua siri zilizofichwa. Akaanza kutufunulia. Akasema yani hii nyumba hii ilikuwa gofu, hii nyumba ilikuwa pagala. Humu watu akasimulia mambo mengi vituko. Alivyoondoka tukashikana mikono na yule mtumishi. Kwanza akasema, kwanza tunashukuru mmekuja. Nikamuuliza kwa nini? Akasema hivi, hapa nje wewe Dasko ulikuwa usikii mtu anapita hapa? Nikamwambia nilikuwa namsikia. Kwani yule ni nani anayepitaga huo usiku? Ha, yule sio mtu, yule jini. Si unajua wenzetu Waswahili wale? Ehe. Akasema yule dada ni jini sio mtu. Kwa nyinyi tangu mmekuja mlianza kuomba, ile hali ile jini halipo tena. Simpigie Bwana makofi. Wewe unafikiri kazi ndogo? Na kweli sasa mimi na kweli hulisikii tena. Mimi nikajua mtu tu kaacha tu kupita. Akasema ni jini yule sio mtu. Na liko hapa kwa muda mrefu mno, linapita kila siku usiku, kila siku usiku. Kwa baada ya kuomba sisi tulikuwa tunaomba, ile jini likakata kuja. Kwa hiyo huo ushuhuda wa kwanza akawa ametuletea. Akasema kitu kingine, nyie mkiwa mnaomba, sisi wenzetu tunasema madirishani. Yaani sisi hatulali, Waislamu hao. Kwa mnamaliza kuomba tu na sisi ndo tunaenda kulala. Anasema tukilala siku hiyo tunalala usingizi mzuri, hakuna mfano. Yaani siku hiyo hawabebwi, siku hiyo wachawi hawawakalii kuwafanya wao ndio vigoda. Kwa hiyo wanakaa tu vibarazani. Mimi najua watu wanakula story. Kumbe wanasubiri tu nyie mwanzishe ibada na wenyewe waje madirishani sasa wasikie. Sasa sisi tumeweka pazia uoni. Ukimaliza amen na wenyewe ndo wanaenda kulala. Lakini ni nzuri. Hey. Kwa hiyo akatupa majibu kwamba hapa mahali kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Alivyoondoka tulivifanyia kazi. Ile nyumba hatukuhama eti kwa sababu kuna mauzauza.
Tuliyafanyia kazi watu wa Mungu. Ni maombi yenye nguvu. Ni binti ambaye anaomba maombi yanayo nini? Yanajibiwa. Sababu si nilikuwa tu na mimba ya mtoto wa kwanza. Lakini ile hali haizaliwi tu. Eti ami bwana nikiolewa bwana mimi ndo nitakuwa naomba. Kama msingi ndio somo la baba yetu, kama msingi ukiharibika. Hivi vitu unatakiwa uvianzie sasa. Wakati uliokubalika ni sasa. Majira yaliyokubalika ni sasa. Ile nyumba ina muda mrefu tukapandishiwa kodi. Sisi tunapendaga kuishi sawa sawa na uwezo wetu. Kama alivyosema Pastor Dina, ishi wewe. Sisi tunapenda kuishi sisi. Hatupendi kuiga. Yaani ni sisi. Kama tutakuwa na baskeli sawa, hiyo ya kwetu. Ndio yenyewe uwezo wetu. Siwezi kutaka hama na wakati nina uwezo wa baskeli. Unaona? Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tuhame, hii hela nyingi mno hatuwezi. Tulivyohama tumwambia dalali, anashangaa, "He? Kwani nyinyi mlikuwa mnakaa nyumba gani?" Tukamuelezea. Akasema pale kwa nini? Mungu anisaidie nistaje. Anaweza kaa kaka yako. Akasema yeye pale kwa fulani pale. Nyie mmekaa pale miaka yote hiyo, mmekaaje? Sasa anatushangaa na sisi tunamshangaa. Kwani kuna nini? Sisi tunajua tu ni mauzauza, yani kwamba nyumba ukifanya hivi ukifanya hivi. Akasema hivi pale watu hawakai, ile ni nyumba ya biashara. Yaani pale huko chumbani mwenzako anakaangiza kitunguu. Unakuja unaingia jikoni hakuna mtu anayekaanga kitunguu. Ndivyo watu waliokaa pale kabla yetu sisi walikutana na hayo mauzauza ya ajabu. Tukamwambia mbona sisi hatujai kuyaona? Mmeishi vipi? Sasa wakati dalali tushangaa mmeishi vipi? Tukamwambia bwana sisi tumeokoka. Sisi tumeokoka na hivyo vitu havijai kutoka, na tunatafuta nyumba kwa sababu nyumba ile ni bei kubwa, tunataka nyumba ya bei rahisi. Lakini sio eti kuna mauzauza, sio mtu anakaanga jikoni, mtu anapika chipsi, mayai, nyama, wala hamna. Haleluya. Kwa unatakiwa uwe ni binti ambaye una maombi yana nini? Yana majibu. Usikubali. Na kuomba jamani ni mwendelezo. Kila kitu ni juhudi, sio siku moja tu. Omba mpaka uhakikishe jambo limetokea. Tumeambiwa kwamba ombeni bila kukoma. Mama mjamzito anapoingia leba hatoki mpaka awe amejifungua. Omba bila kukoma, omba mpaka uone jambo lako limetokea. Hili hapa. Likishatokea sasa unaomba nini? Likishatokea unamshukuru Mungu, haina haja ya kuomba. Si unalo? Kwa unapodili na kitu, dili nacho mpaka uone majibu yako umeyapata. Haleluya. Mtu wa maombi ni mtu hatari mno. Mtu anakaa kwenye ulimwengu wa neno na maombi, huyo ni mtu hatari mno, usimchezee. Hiyo ni namba nyingine. Anafunuliwa tu vitu kwa njia nyepesi tu, vitu vinawekwa mbele yake kwa njia nyepesi tu, rahisi. Lakini unapoomba Mungu akufunulie, wakati namwambia Roho Mtakatifu nifunulie, akaniambia unapofunuliwa nina moyo. Una moyo? Kwa nikamwambia Mungu, hebu nipe moyo mpana, nipe moyo mkuu. Maana unaweza ukaambiwa hapa alikuwa anapita jini, ukasema ehe, sasa hapa jamani mimi tuhame. Na wakati kumbe jini lilishakukimbia. Haleluya. Kwa maombi yako binti yana nguvu, usijidharau. Yaani wewe una kitu kikubwa mno. Mungu uliye naye ni Mungu mkuu mno. Usikubali tu uharibifu kuchukue kirahisi rahisi. Wewe uko juu ya uharibifu. Wewe uko juu ya mazingira yako. Wewe uko juu ya biashara yako. Wewe uko juu ya uchumi wako. Wewe uko juu ya kila kitu. Usikubali kitu kikakuyumbisha. Wewe ni kitu cha ajabu kizuri kikubwa mno. Hazina za Mungu ziko ndani yako. Usikubali ukapoteza hicho kitu rahisi rahisi tu. Hapana. Unayo majibu ya watu. Watu wanakusubiri tu wewe. Ukikaa tu katika nafasi yako, watu wanapokea uzima. Watu wanapokea nafuu, watu wanalala. Ulikuta hawalali, sasa wanalala. Nilimpataga binti mmoja, ni shuhuda ambazo sio nzuri sana kuzisema sema za nani. Alikuwa anatumika katika nguvu za giza, labda nitumie hilo jina. Alikuwa anatumika katika nguvu za giza. Mimi nishasema nyumbani kwangu, yani ukija mchawi kama ni binti utatoka. Utatoka tu. Sitaki nikufukuze. Kama ni unatumika kinani, nataka utoke mwenyewe. Kuna watu wapo hapa nilishaikaa nao. Tunakuja kanisani tunarudi na binti alitumika katika nguvu za giza. Tunakuta damu. Si wataji wapo, kwa sema kitu cha uongo. Unakuta damu imetoka jikoni, imeenda chumbani wanakolala. Ili si godoro eh? Sasa godoro kama ni damu ya nani? Yaani unaona kabisa tone, ina maana ilitoka juu ikaanguka, lakini godoro halijaloa. Siku ya kwanza nilipofika Wakaniambia nani? Daskola, kuna damu. Kaambia okay. Iko wapi hii hapa? Si ndio mwenye nyumba sasa tena wewe? Utaiacha mgeni akija? Nimeanzia jikoni mpaka sebleni mpaka ndani. Nikasema anyway, nisiingize watu katika shida. Mwisho wa siku nyumba ni yangu. Nikachukua dekio nikaenda nikafuta ile. Siku ya pili nimekuja tena kanisani nikakuta, nikamwambia sikilizeni. Mimi nimefuta tena hii. Hii nilofuta ni ya mwisho. Hii niliyoifuta hii. Wanacheka. Hii nilofuta ni ya mwisho jamani. Mungu niliye naye na nyinyi mnaye. Kama mimi naweza nikafuta sizuriki, hata nyinyi mnafuta hamzuriki. Sasa hii mtafuta, mko hawa watatu. Hii leo naifuta ya mwisho. Tukitoka tukarudi tukakuta mmoja wenu ataanza, tukirudi tena siku nyingine tukikuta atafuata wa pili, tukirudi tena tukikuta atafuata watatu. Wale wakasema huu mtihani huu. Wakamkamata binti wa kazi. Ay, binti sijui aliambiwaje huko siku hata sipati picha. Wakamkamata. Wakamwambia sikiliza, usituchezee. Huu mchezo wewe ndio unaucheza huu. Mimi sipo hapo, niko chumbani kwangu. Wakasema huu mchezo wewe ndio unaucheza. Sasa tunakwambia huyu ashiki, mimi sishiki. Yaani sifuti hatufuti. Ikitokea tena unaanza wewe mwenyewe kufuta. Tangia hapo haikuwepo tena. Pigie Bwana makofi. Unazo nguvu. Wewe ungekuta hiyo damu ungefanyaje? Ungeanza mama posta, mama posta, nimekuta damu mama, mama niombee. Hii damu nimekuta. Hapana. Sikukatazi kumpigia simu, ila ana mambo mengi. Si baba siku alijisemea, jamani mimi mwenyewe nina ya kwangu mengi. Ila mpigie tu, manake ni majira tu na muda. Wewe mpigie. Lakini fika wakati uamue kwamba hapana, nataka mama afanye mambo mengine, nataka mama apumzike, acha nisimame mwenyewe, acha nipambane mwenyewe. Roho Mtakatifu ninaye ndani yangu, hapa nitapigana na nitashinda. Haleluya. Mnanipenda bado? Ninasema kitu cha maana. Mpigie makofi basi mhubiri. Amina. Naomba nishare hapa, mimi waga na shuhuda nyingi. Nina shuhuda nyingi za maisha yangu, nitakuwa nazitoa mara tu ninapopata muda. Lakini nataka kusisitizie, kaa katika neno. Dumu katika neno. Chukua maisha ya Yesu. Alikuwa anatenga muda kwa ajili ya kuomba. Unaweza ukamshirikisha rafiki yako mambo, lakini hawezi. Yesu alienda na wale wanafunzi. Alikuwa akirudi anakuta wamelala. Anaenda trip ya pili, anarudi anakuta ni macho mazito. Anaona kabisa hizi ngoma hizi zinaomba kweli hizi. Zimelala. Akaambia Petro, hukuweza kukesha na mimi hata kwa saa moja. Yaani angalau kwa uchache, angalau binti sikubali. Yaani angalau kwa uchache. Lisali moja chukua. Chukua lisali moja. Kama lala saa mbili kisha umeomba omba bo, umesoma neno, umeomba umeomba mpaka lisali moja. Mimi na mume wangu tukuta mle chumbani kama tunashindana. Yeye kalala, mimi naamka. Hey, hey. Nikilala mara yeye anaamka. Chumbani humo humo sasa utalalaje? Siku moja kaa akiomba mimi najikausha. Nikasema lakini ujinga huu. Mbona anaomba mimi? Yaani sasa tatizo anaomba niko macho mpaka anamaliza nasikia. Nikasema huu si ujinga, na si niamke tu. Eti siku akamjibu, naombea kitandani. Yuko Wewe kitandani maombi gani haya kitandani? Mbona ukitaka mambo mengine unainuka? Kwenye maombi tu ndo sasa naombea hapa kitandani. Roho iladhi lakini mwili ni dhaifu. Usiusikilizie mwili. Yaani nikasema kusikilizia huu mwili sasa hivi mimi natamani ningekuwa nimelala. Nipo kitandani nimelala. Haleluya. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye. Hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Mungu awabariki. Ninawapenda sana zaidi ya maneno yangu. Pokeeni moyo wangu.